Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, kama kawaida bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa sport update kuhusiana na mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe, na niko hapa kwa ajili ya kukutajia kikosi kwanza leo ambacho kimepeleka mashambulizi, kabla sijakuelezea jambo ambalo amelizungumza Haji Manara akiwa ni moja kati ya wakereketwa, moja kati ya mashabiki supporter mkubwa kabisa wa klabu ya Dar es Salaam Young African. Ni kwamba leo bwana, ni kwamba kikosi cha Yanga dhidi ya TP Mazembe, golini alikuwa ni Diarra kama kawaida, alafu kulikuwa kuna Kibwana Boka Job akiwa kama team captain, Baka, Aucho Mzize, Mudathir Yahya, Dube, Prince Mpumelelo, Aziz Ki na Pacome. Umeona bwana, hicho ndo kikosi ambacho kilitangulia. Hiyo ndo first 11 ya timu ya Yanga. Sasa leo bwana, wameshinda Yanga kwa goli 3-1. Kama unavyoelewa ni kwamba Mzize leo ameng'aa sana kwa kuweka magoli mawili langoni, lakini pia vile vile ukiachana na Mzize, pia vile vile ni kwamba Stephane Aziz Ki na yeye pia alipata goli mara tu baada ya kurudi tena uwanjani baada ya kutoka katika mapumziko ya half time. Yani kwamba walivyorudi tu ni kwamba Aziz Ki akaweka mpira wavuni mnamo dakika 56. Lakini TP Mazembe ndo waliotangulia kuona nyavu za goli la Yanga kupitia mchezaji wao anayefahamika kwa jina la Alioni Fati ambaye yeye amefunga goli hilo la kwanza na kufanya mchezo huo uanze 1-0, Mazembe ikiwa inaongoza tokea dakika ya 16. Lakini dakika 33 Clement Mzize akawa amesawazisha, and then walivyotoka half time ilikuwa ni 1-1, na walivyorudi tu dakika 56 basi Stephane Aziz Ki akawa ameshaweka tena goli lingine wavuni, alafu likaja kufuatiwa na goli lingine tena kutoka kwa Mzize dakika 4 baadaye, yani dakika ya 60 Clement Mzize akawa ameshindilia tena msumari mwingine wa tatu. Kwa hiyo magoli yakawa ni 3-1 mpaka mpira ulivyokuja kuisha. Sasa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo leo bwana, Dar es Salaam Young Africans imetangulia, imeongoza kwa goli 3-1, lakini pia vile vile katika msimamo wa kundi A ni kwamba inakamata nafasi ya tatu na TP Mazembe ikiwa inakamata nafasi ya nne wakiwa na pointi 2, Yanga wana pointi 4 wakiwa tayari wameshacheza michezo minne vile vile. So hivyo ndivyo situation ilivyo, lakini Haji Sunday Manara na yeye naye pia alikuwa na la kwake la kuzungumza kuhusiana na ushindi wa klabu hiyo ya Yanga. Bila kupotezea muda, mtazamaji wa Trend TV, nataka umsikilize hapa Haji Manara alichokizungumza leo mara tu baada ya ushindi wa goli 3-1 dhidi ya TP Mazembe.
Nasemaje? Kuna maswali? Tunachukua points nyingine tatu Libya tarehe 11. Alafu tunakuja kumalizana na Algeria. Insha Allah. Insha Allah. Nia yangu leo nilikuwa naenda mpirani, nilikuwa nishajitayarisha, lakini nikapata mgonjwa babangu aliyenilea kwa miaka yote, baba mzazi wa wadogo zangu tuliochangia mama, yuko vibaya kidogo, na tumetoka kumpeleka Muhimbili. Naombeni mniombee na muombee apone. Lakini all in all tumefanikiwa kupata ushindi. Naamini huu ni mwanzo, mechi ya mwanzo ya mwaka mpya 2025. Huu ni mwaka wa wananchi. Na kuhakikishieni target yetu ya semi final Champions League tunakwenda, lakini tuende kwanza hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Asanteni sana wachezaji, benchi la ufundi, thanks fans. Hamjafika target lakini si haba. Na taarifa za watu 39,800. It's not bad, it's not bad. So far so good. Tumejitahidi, tumeshinda. Hilo ndio lilikuwa kubwa zaidi. Lakini mmejitahidi, mmesupport timu. Asanteni sana fans. Asante sana fans, asante sana. Mmetuheshimisha. Mungu ibariki Young Africans. Mungu ibariki Tanzania. Na Mungu ibariki Afrika. All the best guys, all the best, all the best.
Naam, huyo alikuwa ni Haji Manara, ameelezea kwa upande wake na ameposti hiyo video katika ukurasa wake wa Instagram vile vile. Hapo chini katika caption bwana akaweka Maelezo kwamba mwisho wa mechi hii ndio mwanzo wa maandalizi ya mechi mbili zijazo. Akaendelea kusema kwamba Mauritania na Hilal tarehe 12 Januari na ile ya mwisho tarehe 18 Januari dhidi ya Algeria hapo Dar es Salaam. Maandalizi ya kule Mauritania tuachie uongozi wetu, ila sisi tuanze kujiandaa kuutapisha zaidi uwanja wa Benjamin Mkapa mnamo tarehe 18. Akasema kwamba tupushi sasa nafasi yetu ya kwenda robo fainali ni siku hiyo ambayo pia ndiyo birthday yangu. Imagine itakuwaje siku hiyo. MANARA ameandika hivyo, kisha akaelezea kwamba ikumbukwe kwamba tumeshinda goli nyingi lakini hakijavunjwa kiti hata kimoja. Ingekuwa wao sasa. Hicho ni kijembe kwenda kwa Simba kwa sababu mwenyewe anadai kwamba Simba wana fujo, lakini sisi Yanga tumeshinda goli takribani 3 lakini hakuna fujo zozote wala kiti kilichovunjwa. So kuna wadau mbalimbali hapo wamekuja kuweka maoni yao, kama vile Mama Khadija Kopa ameandika inshallah, na MANARA amekuja kulike hiyo comment. Lakini pia wadau wengine mbalimbali nao pia wameguswa na alichokizungumza Haji Sunday MANARA kuhusiana na ushindi wa klabu ya Yanga leo. Kwa mtu anasema kwamba inshallah tarehe 11 ushindi lazima kwa Yanga. Kwa hapa kuna mechi mbili maana yake zinakuja, Mauritania na mechi nyingine na Mwarabu Mkapa. Kwa hiyo tarehe 11 na 18 kama sikosei. Okay. Lakini kuna mtu amesema kwamba bwana, kwani wewe ni nani kwenye timu yetu? Mbona hatukutambui? Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba bwana, kiukweli hatuna maswali Elbugate. Haya, kuna mtu mwingine anasema kwamba hongera sana mtani. Amen, kwa uwezo wa Mungu tutashinda pia mechi zijazo. Kuna mtu anasema kwamba bwana, well done Young Africans. Kuna mtu hapa ameandika wananchi. Kuna mtu anasema kwamba bwana, Mungu awaponye, atawaponya kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kuna mtu anasema kwamba God bless him. Kuna mtu anasema kwamba inshallah baba yako atapona kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mungu amjalie afya njema baba. So hawa pia kuna watu wengine hapo wamekuja kuguswa na kile alichokizungumza MANARA, kwa sababu ameweka wazi pia kwamba baba yake mzazi alikuwa anaumwa. Umeona bwana, baba yake aliyemlea kama alivyosema anaumwa. So hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimegusa watu na wamekuja kuweka kumtia nguvu, kumtia moyo na kumwombea dua baba yake aendelee vizuri. So ukiwa kama mdau, hebu tuambie wewe unazungumziaje ushindi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya TP MAZEMBE leo kwa goli 3-1. Na ikumbukwe tu kwamba MAZEMBE ndo alitangulia kufunga goli moja, lakini Yanga wakarudisha mpaka muda wa mapumziko ikawa ni 1-1, lakini waliporudi tu dakika ya 56 na dakika ya 60 zikawa zimeshashindiliwa tena goli nyingine mbele. So zikatoka 3-1, na pongezi sana kwao. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.